Januari 4, 2023 majira saa 10 jioni maeneo ya kata Mfaranyaki manispaa ya Songea tulifanikiwa kumkamata Frenki Kiluka, huyu ana miaka 26, mkazi wa Motomondo, ambaye amekuwa akijihusisha na utapeli baada ya kumtapeli Mariam Lazaro kwa kuchukua kiasi cha shilingi milioni 6 ili amletee gari aina ya Brevix kutoka Dar es Salaam. Gari haikuonekana na pesa zikawa zimekwenda. Baada ya kumkamata na kufanya uchunguzi, mtuhumiwa huyo ambaye alikuwa amekwenda kusikojulikana, jeshi la polisi liliendesha msako mkubwa na kumfanikiwa kumkamata maeneo ya Mfaranyaki Songea. Baada ya kumkamata, jeshi la polisi liliendelea na uchunguzi wa kina na kugundua kuwa huko maeneo ya NMB tawi la Songea, mtuhumiwa huyo alitapeli kiasi cha shilingi 35,265,000 kwa mtumishi wa benki akimdanganya kumuuzia mahindi kiasi cha magunia 400, ambapo alidai kuwa yapo halmashauri ya Madaba. Na baada ya kuchukua pesa hizo alibadilisha namba za simu na akawa anatumia WhatsApp akidai kwamba yuko Kenya. Kwa hiyo awe mtulivu, mahindi yake atapata. Jeshi la polisi liliamua kuingia kazini, na baada ya kuingia kazini alifanikiwa kukamatwa maeneo ya Lipokela, na kwa sasa hivi yuko chini ya ulinzi, upelelezi unaendelea na atafikishwa mahakamani hivi karibuni. Ndugu wananchi, natoa onyo kwa wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu ikiwa ni pamoja na utapeli, waache mara moja, kwani mkoa wa Ruvuma sio salama kwao katika matukio haya. Na badala yake tunawashauri tu watumie njia halali za kujipatia vipato kuendesha maisha yao, kwani jeshi la polisi halitafumbia macho na tutahakikisha tunawasaka mahali popote walipo, tutawakamata na kuwafikisha mahakamani kwa hatua zote za kisheria.